Baada ya zaidi ya miaka 7 mahakamani, Mahakama ya Kitaifa ya Sheria imetoa uamuzi wake na kusema kwamba Kenya sio mmiliki wa kipande cha ardhi kilicho na utata katika mpaka wake na Somalia katika Bahari ya Hindi.
By 10 votes to 4, decides that from the end of the boundary in the territorial sea, point A, the single maritime boundary delimiting the exclusive economic zone and the continental shelf up to 200 nautical miles between the Federal Republic of Somalia and the Republic of Kenya follows the geodetic line starting with azimuth 114 degrees until it reaches the 200 nautical mile limit.
Akisoma uamuzi huo wa majaji 14 wa mahakama hiyo, rais wa mahakama hiyo Joan Donoghue amehoji kuwa baada ya kudadisi kesi hiyo, mwafaka utaafikiwa ikiwa Kenya na Somalia ambao ni majirani watagawana kipande cha mpaka huo chenye utata.
The resulting line is depicted on sketch map 9, which is now shown on the screen. The court next considers whether there are factors requiring the adjustment or shifting of the provisional equidistance line in order to achieve an equitable solution. The court recalls that Kenya perceives the provisional equidistance line as inequitable, while Somalia does not see any plausible reason for adjusting the line and believes that it would constitute an equitable boundary.
Pamoja na hayo, mahakama hiyo pia imepuuzilia mbali kauli ya Kenya kwamba mataifa hayo mawili yalikuwa na makubaliano kuhusu mmiliki halisi wa mpaka huo. Hata hivyo, Somalia ilipata pigo baada ya mahakama kusema kuwa Kenya haikuvunja sheria zozote za kimataifa katika suala hilo.
The court concludes that on the basis of the evidence before it, it is not in a position to determine with sufficient certainty that drilling operations that could have led to a permanent physical change in the disputed area took place after 2009. The court further notes that in 2014, the parties engaged in negotiations on maritime
Ni uamuzi ambao unatarajiwa kuchachawiza mahusiano baina ya Somalia na Kenya, kwani tayari Kenya imesema kuwa haitatambua uamuzi huo.
The delivery of the judgment will be the culmination of a flawed judicial process that Kenya has had reservations with and withdrawn from on account not just of its obvious and inherent bias, but also of its unsuitability to resolve the dispute at hand.
Utata unagubika eneo lenye ukubwa wa kilomita za mraba 160,000 katika Bahari Hindi. Shina la mzozo huo inadaiwa kuwa ni utajiri wa mafuta na gesi uliopo katika eneo hilo. Somalia iliwasilisha kesi hiyo mwaka 2014 ikisema mpaka wa majini unastahili kufuata mpaka wa ardhini, huku Kenya ikidai kuwa tangu mwanzo imekuwa ikichukua mkondo wa mstari wa usawa, umbo la pembe tatu, kutoka wakati ambapo nchi hizo mbili zilikutana eneo la pwani.